Ebana, kupitia Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview kubwa zote ambazo tunakuwa tunakuwekea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, mtu pekee ambaye ninahakikisha kukukata kiu ya zile zote ambazo zinakuwa una haja nazo. Kulia kwangu niko na bidada Winter, wenyewe wanamuitaga Winter wa Jumba la Dhahabu. Kitambo hicho lazima kama ni kijana hivi ama mwanamama kwenye miaka ya 2000 na sio mgeni wa tamthilia hiyo hapo ambayo ilitikisa vilivyo kwenye kiwanda kizima cha tamthilia nchini Tanzania. Na Winter alipewa uhusika mkubwa sana na aliweza kujizoelea umaarufu kupitia tamthilia hiyo, lakini baadaye akawa kimya. Sasa amerudi tena upya kwenye tamthilia ya Kombolela kupitia sinema zetu kwenye kingamuzi cha Azam. Lakini pia kuna story ambayo imesababisha pia tumtafute tuzungumze naye kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu bidada Mikala. Tuko na Winter, tutazungumza naye na kupiga naye story. Habari?
Safi tu, habari za kwako?
Uko poa?
Namshukuru Mungu, Happy New Year.
Nawe pia. Okay, Winter, mashabiki zako wa Jumba la Dhahabu wanakuangalia sasa hivi. Hebu kwanza tukumbushe kipindi kile cha Jumba la Dhahabu, baadaye ukaja ukawa kimya. Huu kimya kwanza ulikuwa ni muda gani upo kimya, na sababu za wewe kuwa kimya ni nini?
Ni kweli nilikuwa kimya muda mrefu na unajua maisha yanabadilika. Kipindi kile unajua nilikuwa ile bado mtoto, ilikuwa sio kivile. Baada ya hapo majukumu, unajua maisha yanabadilika. Kwa hiyo unaangalia tena upepo mwingine. Nilisimama kweli kwa muda, nikawa mtu wa kusafiri safiri sana. Nilikuwa nasafiri sana nje ya nchi, nikaangalia ustaarabu mwingine, nilikuwa nafanya biashara zangu za hapa na pale, majukumu mengine. Sasa hivi nishakuwa mtu mzima, sio Winter yule wa kipindi kile. Sasa hivi ni mama. Kwa hiyo ukiangalia huku biashara, huku watoto, mahitaji, familia, unatakiwa ucheze pati kama mama. Kwa hiyo ikabidi kwanza ni stop kwanza huku kidogo, niangalie kwanza maisha mengine.
Kwa muda wa miaka mingapi umesimama?
Nimesimama muda. Nimesimama muda.
Kama miaka mingapi? 5, 10?
Yaani kama miaka 8.
Ulishakata tamaa kuingia kwenye tamthilia ama kuigiza, ama ulikuwa una plani baadaye utarudi?
No, sijawahi kukata tamaa kwa sababu mimi kwanza sanaa iko kwenye damu. Alafu kwenye sanaa sikuwazaga kwanza kama nitakujaga kuigiza. Mimi kwenye sanaa katika maisha yangu, yani sanaa ambayo napenda sana kucheza ngoma na kupiga. Ndio sanaa yangu ilinifanya nitambulisha, niliingia kwenye sanaa. Hii kuigiza ikaja baadaye. Lakini napenda sana mpaka leo hii bado nafanya mazoezi ya ngoma. Yeah.
Sawa, ili kuingia kwenye Kombolela ilikuwaje? Abdul alikutafuta au ulitafutwa tafutwaje kuingia kwenye Kombolela?
No, Abduli alinitafuta, kulikuwa kuna series moja tulikuwa tunafanya. Mungu amrehemu yule mtoto amefariki marehemu Steve Kipendalo, tulikuwa tunashoot. Naye alinitafutaga kwa muda sana, anasemaje, yani naye alikuwa anasema nitoka wakati na kuona Jumba. Yani kwenye ndoto yangu katika maisha yangu niliwazaga lazima nije nifanye series na lazima nifanye na wewe. Hatimaye nashukuru Mungu ndoto yangu imetimia. Lakini ndoto yake yenyewe haikutimia vile maskini, kabla hatuja kazi haijaanza kutoka, mtoto ametangulia mbele za haki. Na hata Abduli nilivyokutana naye, Abduli aliniambia alikuwa anatafuta sana namba yangu, lakini alikuwa anapewa sintofahamu tofauti. Unajua wasanii tulivyo. Anasema mwisho siku na mmoja alikutana naye akamwambia, "Hii Winter ukutana naye Winter sasa hivi limekuwa libonge limama hilo." Kweli. Siku hiyo Hamad anakutana na Bista akamwambia, "Namtafuta sana Winter lakini naambiwa nasikia amekuwa mnene sana." Bista akamwambia, "Tumetoka kambini juzi. Ngoja nikuonyeshe picha. Huyu hapa kweli, huyu namba yake hii hapa." Akanipigia, tukaja tukaonana, tukaongea naye aliniambia hivyo, akaniambia nilikuwa nina ndoto sana kufanya kazi na wewe. Nikamwambia basi usijali, mathalan tuko hai tunapumua, niko tayari. Kwa hiyo hatimaye nikaamua sasa rasmi nimerudi tena kupitia kwenye series ya Kombolela ya Abduli, ndo nimerudi rasmi.
Kwenye Kombolela unaigiza kama nani, kwa ambaye hafuatilii Kombolela?
Naigiza kama Tukae, ni mtoto wa Mzee Kikala. Katika watoto wa Mzee Kikala ni mtoto wa mwisho wa kike. Karakta yangu nacheza kama Changudoa, yani mtoto ambaye mtukutu, yani mzee wa zile ingia toka ingia toka. Yeah.
Sawa, turudi nyuma kidogo kwenye Jumba la Dhahabu ambalo ndo lilikutambulisha. Hivi before kucheza Jumba la Dhahabu ulikuwa unaigiza ama ni tamthilia gani ama ni movie gani ilikutambulisha kabla kukuona kwenye Jumba la Dhahabu?
No, nimecheza movie nyingi sana. Movie nyingi sana nimecheza ambazo zinajulikana. Nilicheza ya Malem Kanumba The Shock, nipo. Ya Lei I Hate My Birthday, nipo.
Nipo nyingi sana.
Uhusika wako kwenye Jumba la Dhahabu ilikuwa ni muda. Kuna mwingine anajua tu Winter Jumba la Dhahabu, lakini alishasahau uliigiza kama nani kule.
Nilikuwa nacheza kama mtoto wa Bi Moza, ambayo familia, mtoto wa familia kidogo ambayo ya kitajiri. Babangu alikuwa na kijana wake anafanya kazi, lakini ambaye alikuwa yule kijana ametokea kunipenda. Kwa hiyo babangu ilibidi ampe cheo, akampa mpaka na gari kwa sababu yeyote nini? Kwa sababu ya mimi mwanae alikuwa hataki ile nitetereke. Niligiza kama mtu mmoja mstaarabu sana, mtu mwenye hekima na busara, mtoto ambao mwenye familia. Yaani kuna maisha fulani yale, unajua tunatofautiana maisha, ambao wale wenzetu watoto wenye maisha yale watoto bora wakishua. Mimi nilikuwa mtoto wa kishua fulani ambaye yani kila hitaji ninalohitaji nyumbani kwetu, yani mzazi wangu yani lazima, yani walikuwa hawataki ile niteteleke.
Sawa. Kitu gani ambacho hutoweza kukisahau ama sini ipi ambayo hutoweza kuisahau na unaipenda sana kwenye Jumba la Dhahabu?
Kitambo sini ambayo yani mpaka nikaaga, yani sio kwamba naipenda, na wazaga nasema gari sini nahisi ningekufa. Sini ambayo nilikuwa naenda kujitupa baharini. Nakumbuka ile tulikuwa koko juu kwenye yale mawe. Yani afu mimi nikimbie, unajua mpaka kwenye mwisho ule wa kingo, alafu maji haya hapa. Nijifanye vile kanda kujitupa, afu huku ndo basupa atokee. Na ilikuwa mtihani, nikamwambia nyinyi msinitanie kile nikiangalia maji. Wakasema basi wengine wawili wateremke kule chini, kama ukianguka kudaki. Ile sini aisee ilikuwa ngumu sana kwangu. Lakini sini zote nilikuwa nazipenda.
Sawa. Mtu gani ambaye sasa hivi una ukaribu naye kipindi kile ambacho mliigiza kwenye Jumba la Dhahabu ambaye mpaka leo ushikaji ama ukaribu bado haujakatika, mnawasiliana, mnaonana?
Wasanii ambao tulikuwa Jumba. Yaani katika ambaye nawasiliana naye sana ile kivile, yani kindakindaki, ambaye nilikuwa naigiza naye kama mpenzi wangu Jula. Jula tumekuwa kama as a family kwa sababu wote tunaishi wote Mbezi ya Kimara, familia yake. Yani tumekuwa kama, yani kama familia. Yani mimi kwetu Jula atakuja kwao, naenda kuna hiki, kuna hiki, kumetokea chochote, dada kuna moja mbili tatu. Yani tumekuwa ile sasa kama familia. Hatuwezi kupita siku tatu bila kuwasiliana. Lazima atanipigia, dada, kwema, mzima, uko poa? Yani uko poa hivyo. Na kuna mwingine Feti, lakini Mamtei wapo. Tuna group letu, of course tuna group letu. Hatujachanaga wasanii wote wa Jumba. Tuna group letu. Tuna chat kila siku, lakini ile kiukaribu, si unajua maisha, unajua nayo pia yamebadilika. Mwingine mtu wangu niko naye karibu sana, Baga. Baga sana, hata mpaka kusafiri anaweza, dada nimekumisi. Uko wapi? Mimi nakuja nyumbani. Atakuja kwangu, atakaa siku mbili tatu hivyo.
Sawa. Nani Miriam Jolwa, Jini Kabula yule. Yupo na mna ukaribu, mna story kwenye grupu yupo?
Kwa sasa hivi kwenye grupu hayupo. Tulikuwa tunawasiliana mpaka kipindi kile alivyopataga matatizo. Nilikuwa naenda hospitali, nikawa nawasiliana na dada yake mpaka alipotoka akawa ameokoka. Sasa sijajua baada hapo tena mimi sikuwasiliana naye tena. Sasa sijui bado anaendelea na uokovu, sijajua kama ameacha.
Sawa. Kuna binti ambaye sasa hivi ameibuka upya kwenye mitandao ya kijamii, I think pia alicheza kwenye Jumba la Dhahabu, Mikala. Nadhani unamfahamu.
Namfahamu.
Kwenye Jumba la Dhahabu pia alicheza kama nani?
Mikala alicheza kama rafiki yangu, best yangu sana, tena sana. Na hata nje ya sanaa alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Yaani alikuwa rafiki yangu sana tu. Alikuwa mpaka nyumbani kwetu hakuna mtu. Mikala alikuwa hata mimi nyumbani sipo, nitapigiwa simu Mikala anakuja nyumbani. Hakuna nyumbani kwetu mtu ambaye alikuwa mjui. Yeah.
Okay, kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Mikala amefariki, lakini pia kuna tetesi inasemekana Mikala hajafariki. Wakati huo huo kuna picha kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha binti ambaye anafanana sana na Mikala. Watu wakawa wanajiuliza maswali, nani anaweza akatuwekea sawa, kwa sababu jitihada pia za kumtafuta mhusika zinaendelea ingawa ni ngumu. Wewe ni mtu wake wa karibu sana, labda una taarifa ya kifo cha Mikala ama ulishawahi kusikia taarifa ya kifo cha Mikala, au mara ya mwisho kuonana na Mikala ilikuwa ni lini na wapi?
Mikala sijaonana naye muda. Mara mwisho nimeonana na Mikala mwaka jana.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa tatu, kati ya mwezi wa tatu au mwezi wa nne. Nimekutana naye Mbezi Beach, tukakaa tukaongea sana na akanipa namba ya simu. Tulichati suka mara mbili mara tatu. Baada ya hapo nilikuwa nikipiga I respond. Nikimtumia message hanijibu. Hilo swala la kuhusu Mikala amefariki nimepigiwa simu na watu wengi sana mpaka na wasanii wenzangu.
Umeona? Na kama msanii yoyote akifa, bwana, hata mtu mmoja yulipo lazima kuna mtu tu atajua. Kwa swala la kufa, siwezi nikaweka 100% 100% kwamba Mikala hajafa. Lakini kwa swala la kufa Mikala hapana. Na hizo picha zinazo trend kwamba eti sio Mikala, yule ni Mikala, mimi namjua vizuri tu. Yule ni Mikala. Ila kwa hicho anachosema kwamba najibu vile anavyojibu watu kwamba kafa, sio kafanyaje. Unajua sio ni kitu kizuri kuongea kitu kama hicho. Umeona? Pamoja kabadilisha jina, anasema anaitwa, anatumia nini, Lucky Lukia. Anaitwa nani, Mikala anaitwa Bahati. Jina lake halisi anaitwa Bahati. Kwa hiyo ile Lukia ni kama nahisi ni Lucky. Umeona? Kwa kusema kwamba kafa mimi sidhani, lakini yule ni Mikala mnayemuona hizo picha vinavyo trendi ni Mikala, ni yeye mwenyewe, wala sio mdogo wake.
Wanasema yule ni mdogo tofauti na Mikala miaka ile. Kwenye picha tu miaka ile alikuwa anaonekana ni mkubwa tofauti na huyu. Hapa watu wanatuchanganya. Na unasema yule ni Mikala na unamjua. Je, kipindi ambacho ulichoonana naye mwezi huo wa 4 na yule ambaye tunamuona kwenye Instagram ni yule yule ama ni mwingine?
Zile picha unavyomuona vile ndio nimemuona yuko hivyo hivyo. Mikala kwanza apendagi unene cha kwanza, alafu ukubwa hautaki. Yaani hivyo vitu viwili Mikala kwake huwaga havitaki. Kwa hiyo vile mnavyomuona ndio yuko vile vile. Zile picha alivyo ndio yuko vile vile, na mimi nilivyomuona ndio yuko vile vile. Kwa hiyo yule ni yeye.
Ukumwambia kwa nini umekuwa mdogo zaidi ama umejikondesha zaidi?
Yaani unajua ni maisha ya mtu, unajua kama wengine watu wanaofanya gadati, mwingine anapenda unene, mwingine anapenda wembamba, mwingine. Kwa hiyo ni maisha yake binafsi. Kutokana na ufinyu wangu mdogo wa fikra na mawazo, sijui anafanya vile anamaanisha nini, anataka nini. Ni maisha ya mtu binafsi, huwezi ukakaa ukamuoji kwa nini unafanya hivi. Kila mtu ni maamuzi yake. Labda hanacho kinachomfanya au kuna kitu nyuma kinachomsababishia, au labda kuna faida fulani anaipata, anatakiwa awe vile. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu kwamba kwa nini unajifanya hivi. Yaani ni maisha yake binafsi.
Unasema ni mtu ambaye unamfahamu, alikuwa anakuja kwenu na umekaa naye sana na unamjua kwa asilimia nyingi. Labda ukiwadhihirishia wa Tanzania, labda wakiangalia kitu gani na kitu gani kwenye kile picha watampata yule Mikala halisi ambao alikuwa anamuhisi kipindi cha Kanumba.
Yeye ni utembeaji. Vile anavyotembea ni Mikala, zile pozi zake mimi namjua ndio yeye, zile dimples zake yule ni Mikala. Hata uchukue kisu niwekee hapa, yule ni Mikala.
Sawa. Unadhani kwa nini hataki kujiweka wazi? Kuna baadhi ya watu wanaambia yeye ni mdogo wa Mikala, wengine anaambia mimi ndio Mikala.
Ndio nakuja pale pale, yani maisha yake binafsi siwezi kujua huko nyuma ya panzia ana kitu gani. Umeona? Huwezi jua, labda hataki sasa hivi kuwa kwenye mambo ya media, labda hana mtu, hataki ajichanganye kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ni mawazo yake na maisha yake binafsi, siwezi kuyajaji mimi, kwa sababu kila mtu ana maisha yake jinsi anavyoishi, labda kaamua kuishi hivyo.
Mlivyokutana hiyo mwezi wa 4 mwaka jana 2021, si ndio? Sana sana mlikuwa mnapiga story gani wakati mlivyoonana?
No, tulisalimiana tu kwa sababu tujaonana kitambo, tulimisiana, tukahadisi, tukapigana story tu za maisha kwa muda mfupi, tukakumbishiana kwenye jumba story mbili tatu, basi tukaishia hivyo.
Au kumwambia labda urudi kwenye game tucheze, sasa hivi game limechange?
No, na ndio maana alinipa namba kaniambia tutawasiliana, ila ndio maana kwamba tulichati tu kama mara mbili mara tatu. Baada ya hapo tena
Labda kipindi ambacho kabla hii juzi kuonana, kipindi cha nyuma, Mikala alikuwa ni mtu wa tabia gani, mtu wa design gani, tabia zake?
Mikala alikuwa na tabia moja, kwanza sio ile mtu wa kujichanganya kwenye makundi wa watu. Alikuwa akiwa na mtu wake na rafiki yake ni rafiki yake huyo. Alafu anapenda, unajua ile mtu anataka kwenda beach, anataka sio akae hivi, yani mambo yake ile kama ya kizunguzungu ndo mambo yale yeye anapenda.
Ulishawahi kuwasiliana na ndugu zake labda kuhusiana na hizi tuhuma ambazo watu wengi wanakuwa wanakuuliza kwamba Mikala amefariki, Mikala amefariki?
Mimi simjui ndugu yake yoyote, nachokumbukaga kipindi kile ambacho tunaigiza, yeye akawa anakujaga kwetu, ndo ile baada mimi comfort sana niliendaga kwake, alikuwa amepanga Magomeni. Nikaendaga nyumbani kwake kama mara mbili, na kuna siku alikuja mama yake, ndo alinitambulisha mama yake. Nilimuonaga hapo yule mama hapo, bi mkubwa, sikumuonaga tena. Na mama yake naye ni mweupe vile vile, mweupe naye mweupe. Basi kwa sina mtu mwingine yoyote ninayemfahamu.
Labda alishawahi kukuhadisia labda nina mdogo wangu wa kike pengine hayupo hata da, lakini hawajawahi kupiga story kama hizo.
No, hakuwahi kuniambia. Hajawahi kuniambia.
Unadhani labda Kwa nini umeshanijibu? Nadhani labda ili watu watoke kwenye wasiwasi, kwa sababu watu wamekuwa kama wanahisi kuna kitu nyuma Mikala hataki kukizungumza, na sasa hivi inawezekana Mikala anatuangalia, unamwambiaje?
Namwambiaje Mikala? Kwa kile anachokifanya kiukweli sio kitu kizuri kujiombea kifo. Umeona? Hata kama hutaki kwenye haya mambo ya mitandao, baki tu na muwajibu tu watu ukweli ni mimi basi, sitaki kufanya hiko kitu. Mtu unajua hawezi kukulazimisha kwa sababu ni maisha yako wewe binafsi. Lakini hiki unachokiongea unawajibu watu shiti kwamba nimekufa, amekufa, mimi mdogo wake, sio kitu kizuri.
Unasema kwamba baadhi pia ya wasanii wenzako walikuwa wanakuuliza kwamba Winter, na unasikia Mikala amefariki, kwa sababu alikuwa ndo rafiki yako wa karibu. Labda ni msanii gani na msanii gani alikucheki kuhusiana na hizo taarifa?
Hata wasanii wenzangu wa Jumba kama Nikita alinipigia simu sana, tulibishana sana, nikamwambia mna kitu kama hicho. Nikamwambia mbona naongea naye namfuata mpaka DM ananijibu, nikamwambia ndiyo mwenyewe Niki, kama anakujibu shiti basi wewe achana naye, lakini ukweli ndiyo yeye. Akaniambia naye Kitale, akanifuata, akaniambia Da Winter huko ingia Easter, yani huko ni eka eka. Nikamwambia jamani yule ndio Mikala. Yani watu wengi kuna mpaka mwingine ambaye yupo hayupo sasa hivi yuko nje. Mpaka nipigia akaniambia Winter nasikia kuna 1 2 3 Mikala amefariki, ni kweli? Nikamwambia jamani mimi swala Mikala kafa mimi silijui. Hilo ndo kwanza nalisikia kwa kweli. Kwa hiyo unajua watu wengi wana ile sintofahamu, unajua watu wanataka kujua ukweli. Sasa ukweli anatakiwa utoe yeye mwenyewe muhusika, ni ambaye huyo anayeonekana. Kwani ukawadanganye watu? Kwani wadanganye watu? Sema tu ukweli. Kwani udanganye?
Sawa. Turudi sasa kwenye Kombolela yetu, watu waendelee kukufuatilia na mashabiki zako, una kipi cha kuambia?
Mimi nawaambia waendelee kutuangalia, Kombolela ni moto. Yaani zile ni lamsha lamsha tu. Wasubiri mambo kamili yanakuja mengine. Yaani kuna vitu vizuri zaidi ya pale wanapoona pale.
Watu wanauliza Winter Instagram tumia jina gani jamani, tumtafute, tumfollow. Tuambie Instagram huko.
Sipo.
Baba mtoto anakukataza.
No, hawezi kunikataza. Ila sipo, ni maisha yangu tu mwenyewe nimeamua tu.
Ndio umechagua maisha kama ya Mikala.
Yaani nimeamua tu, nimechagua maisha hayo kama ya best yangu. Sipo.
Sawa basi, mimi sina la ziada bwana. Alikuwa ni Winter kutoka kwenye Kombolela kwa sasa, lakini zamani alikuwa anapatikana kwenye Jumba la Dhahabu. Amefunguka kuhusiana na ukimya wake, lakini sasa anapatikana kwenye tamthilia ya Kombolela, lakini pia ametatua ule utata ambao upo. Anakuambia anamjua Mikala in and out, hata aekewe kisu hapa, yule tunayemuona ni Mikala. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.